Gigi Money ni msanii mkubwa na inapokuja kwamba ana jambo lake kubwa, ni lazima of course watu wakubwa tuwepo. Yes, so mimi najisikia kuwa privileged sana kwa Zamaradi na timu yake kuona kwamba Gara B nafaa, na by the way sio mara ya kwanza kufanya kazi na Zamaradi. Leo hii pia wanaazimisha mwaka mmoja toka wameanza kwenda mainstream. Unajua, na walikuwa na kipindi kikubwa sana ambacho kinahusiana na mambo ya reality TV shows ambao walikuwa walifanya na Kajala na Paula. Mimi nililaunch ile, nilikuwepo kwenye launching. You see, so hii ni familia. Kwa hiyo popote ambako na jambo lake kubwa akasema Gara B lazima asimame hapo. Yeah.
Ni zamu ya Gigi sasa, umemtaja Paula na mama yake pia, lakini ni zamu ya dada yetu Gigi Money. Umemfahamu vipi Gigi Gara B?
Gigi kwanza nilianza kuwa shabiki yake kitambo tu. Sawa, kabla tufahamiane. So nilikuwa shabiki yake tu, namwangalia kwenye TV those days. Gigi Money unajua anaonekana kwenye TV, East Africa TV nakumbuka kipindi hicho alikuwa anakuja kama ana appearance ana vurugu nyingi sana. Tena alikuwa mnene mfupi enzi hizo. So binti wapi mkorofi hivi. Instagram kipindi hicho sio sana, you see. So baadaye nikazidi kuona drama zake na nini, you see. Lakini pia Gigi Money nimefanikiwa kufanya naye kipindi cha Mr. Right, unajua kupitia ST Bongo, so namfahamu sana, tume ball sana, na kiukweli ni pamoja na drama zake zote, Gigi ni binti ambaye ananiheshimu sana. Yaani mimi unajua nikutana na Gigi naweza kujua ah, huyu labda atanizingua labda, lakini Gigi akinionaga, ah bro, ni yani ana ile yes, kwa hiyo ananiheshimu sana sana sana. Kwa hiyo hata ilivyokuja jambo lake alinipigia akasema, bro, unajua Zamaradi atakucheki, lakini mimi tayari najua kabisa wewe ndo utasimama pale, umeona? So naomba isije ikatokea no, because I want you there bro, you see. So nikasema I'll be there, ngoja nizungumze na the big boss. Yeah.
Nini kinakuvutia kwenye maisha ya Gigi, hasa maisha yake ambayo anashare kwenye mtandao?
She's real, she's real, she's not faking. Unajua watu wengi sana hususan hawa socialites ambao wako kwenye mitandao wana maisha fulani hivi ya kufake sana. Pale ambapo mara nyingi tunaona wakiwa kwenye good times, unajua wana have fun, yeah, ni furaha tu, lakini Gigi when she's down utamuona atakuja atasema I'm not okay. Umeona, when she's up she's having fun, atakuja atasema. So mimi napenda tu ile transparency yake kwamba yuko hivyo, unajua kama ameumizwa atasema ameumizwa, kama ana furaha ataongea, utamuona kabisa kwamba this time Gigi ana furaha. Mpaka anafika time unaona kabisa huyu mtu anaweza kwenda kujinyonga anytime, you see. So mimi ile kwa yeye tu kuwa real, nafikiri ni kitu ambacho pengine hata hii reality TV show yake ambayo inakwenda sasa, imagine sasa ndo TV iko hapo tunamuona, acha zile kwamba anaweka simu, ana kamera muda wote throughout. So ni kwamba tunakwenda kumuona Gigi sasa ambaye tulikuwa tumfahamu zaidi, lakini sio tu Gigi mwenyewe, kwa sababu hapa kuna familia yake ipo pia.
ST Bongo, nyumbani kwanza.